Whether unataka kuandamana ama hapana.
Ni Jumatatu.
Eh?
Ni Jumatatu.
Kenya yote ama Nairobi?
Holiday Kenya nzima.
Si maandamano inafaa kuwa hii Nairobi ama ni Kenya yote?
Sasa ime take another angle.
Kwamba holiday.
Sasa itakuwa ni holiday, sema ni holiday.
Nani ya?
Baba anasema.
Is it a joke or reality? Kuna mwajiri atasema Monday ni holiday, watu wasiende kazi.
We,
Baba anaweza tia watu kwa majaribu.
baba anaweza tia watu kwa majaribu, sio?
Kwa sababu kuna watu wao wanasikia tu sauti ya baba.
Basi akisema, I keep telling you, I keep telling you.
Ukose kwenda kazi utashangaa.
Kuna watu usubiri tu baba atamke.
Wewe, hiyo si public holiday. Hiyo ni Azimio holiday ama?
Eh?
Hiyo ni Azimio ama baba holiday.
Tena alisema kwa jina la Azimio na unakumbuka the way it was packaged.
So tuseme tu hii ni jokes.
Kwa nini unasema ni jokes?
Lakini we know nani ana mamlaka ya kutangaza holiday, Melody. We know. Na wakati holiday iko mpaka kunatokaga mpaka imeandikwa imechapishwa
Baba Atea. Baba aliwahi kuapishwa kama rais wa raia.
wa raia. Kwa hivyo hii ni holiday ya raia.
Baba aliwahi kuapishwa kama rais wa wananchi.
Na alialikwa mikutano gani international? Si unaapishwa tu Uhuru Park inaishia hapo.
That's what I'm telling you.
Oh.
Baba can do, yani baba anaweza akafanya kitu, akakifanya kweli.
So hiyo holiday yenye alitangaza ni?
Si baba, si ni holiday.
Okay. Ni holiday ya baba.
I mean, as
Manake haiwezi kuwa ya Kenya, Melody. Watu wasikose tu kwenda kazi Jumatatu eti baba alisema ni holiday.
Watu wasifanye nini? Watu waende kazini tu.
Melody. Huwa inachapishwa mpaka gazeti inatokea, inachapishwa haswa na waziri wa
Sasa wewe unasema baba ana mislead watu wake.
Sijasema na wamislead, niwaambie tu mjue hii si holiday ya serikali, hii ni holiday ya baba.
Okay. Sawa Atea.
So we jua.
Kosa kwenda kazi.
Kama ni jua kali unaweza jifunga biashara yako katulia kwako, lakini kama umeajiriwa
Ila kama umeajiriwa haswa na serikali.
tukutane kazini.